Nikatafuta fedha kwa namna ninavyojua mwenyewe, kuwaomba rafiki zangu, wadau wangu wakanisaidia, na mimi mwenyewe nikatoa milioni 30 nikanunua jenereta kwa ajili ya uwanja ule wa Mkwakwani. Sasa leo taarifa hapa, mwenyekiti wa michezo, chama cha michezo, anaambia jenereta ile ina hitilafu, kwa sababu haiwezekani chama hiki kinatoa milioni 30 alafu kinatoa mkenge, haiwezekani. Mimi ningeniambia kwamba jenereta isingetoa pesa, sasa jenereta zipo mpya kabisa, haiwezekani. Na mkanihakikishia kwamba jenereta hii ni mpya. Bahati mbaya katibu ulikuwa hujawe, katibu wa mkoa hapa, wala ulikuwa hujaja Tanga. Huku ni kuwarudisha nyuma wanatanga kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hatuwezi kukubali. Wewe mjumbe wa kamati ya siasa, vipi kaka, mbona tuangusha? Tunapokuwa mahodari kuisimamia serikali, lazima tuwe mahodari pia chama kujisimamia wenyewe. Haiwezekani. Kwa hiyo katibu, naelekeza leo leo, nenda kwa RPC kaeleze hili jambo. Kila aliyehusika kututia mkenge kwa jambo hili lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Fedha hii lazima iweze kurudi katika mkoa wetu wa Tanga. Wajibu wetu kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi wakati wowote, muda wowote, saa yote, kwa sababu nacho kinachotuunga mkono katika swala zima la mchezo wa mpira wa miguu. Lakini ninyi mnafahamu Azam kama wadau wakubwa wa michezo katika nchi yetu, ukiwemo mkoa wetu wa Tanga, walikuja kutufungia taa katika uwanja wetu wa Mkwakwani, kwa maana kwamba na sisi CCM tununue jenereta kwa ajili ya kuendesha taa zile, kuwasha taa zile ili mpira uweze kuchezwa katika wakati wa usiku. Mara tu baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, nilipoingia nikakuta changamoto hiyo kwamba Azam wamefunga taa zile kwa muda mrefu, lakini CCM hatujanunua jenereta kama tulivyokubaliana. Wakaamua kuzitaka kufungua taa zile kuzipeleka katika kiwanja kingine nchini. Mimi kama kiongozi sikuweza kukubali, nikatafuta fedha kwa namna ninavyojua mwenyewe, kuwaomba rafiki zangu, wadau wangu wakanisaidia, na mimi mwenyewe nikatoa milioni 30 nikanunua jenereta kwa ajili ya uwanja ule wa Mkwakwani. Sasa leo taarifa hapa, mwenyekiti wa michezo, chama cha michezo, anaambia jenereta ile ina hitilafu na haifanyi kazi. Na sasa hebu njoo bana, njoo katibu, maana utakuwa unieleze vizuri.
Hii
Used
ilikuwa sio jipya, Mheshimiwa Mwenyekiti.
kwa hiyo mlimtia mchanga macho nyinyi.
Hapana.
Ndio kweli jamani, jenereta milioni 30 kwa used.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mimi nimenunua jenereta kama ile nyumbani kwangu Dar es Salaam bwana. Tena wala sio kwa thamani hiyo, milioni 24 tu, ni mpya. Unajua basi kakae, lazima tuthamini michango ya watu wengine ndugu zangu. Hili jambo nahitaji katibu, fuatilieni hili jambo, kwa sababu haiwezekani chama hiki kinatoa milioni 30 alafu kinatoa mkenge, haiwezekani. Mimi ningeniambia kwamba jenereta isingetoa pesa, sasa jenereta zipo mpya kabisa, haiwezekani. Na mkanihakikishia kwamba jenereta hii ni mpya. Bahati mbaya katibu ulikuwa hujawe, katibu wa mkoa hapa, wala ulikuwa hujaja Tanga. Huku ni kuwarudisha nyuma wanatanga kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hatuwezi kukubali. Lazima niwahakikishie wale wote ambao wametia mkenge kwenye hili lazima waweze kuwajibika. Kuitafuta milioni 30 ndugu zangu kwa kunywa jenereta sio jambo dogo.
Huku ni kukatishana tamaa, haiwezekani. Kwa hiyo katibu, naelekeza leo leo nenda kwa RPC kaeleze hili jambo. Kila aliyehusika kututia mkenge kwa jambo hili lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Fedha hii lazima iweze kurudi, haiwezekani. Na changamoto hizi ni nyingi. Mara ya kwanza nilisikia generator hiyo kuna betri imeibwa pale kwa generator. Mimi najua mkatafuta betri nyingine mkaenda mkafunga pale, na uwanja mlinzi yupo, hakuna hatua mlizochukua. Meneja wa uwanja, wewe mjumbe wa kamati ya siasa, vipi kaka, mbona tuangusha? Tunapokuwa mahodari kuisimamia serikali, lazima tuwe mahodari pia chama kujisimamia wenyewe katika miradi yetu. Kwenye miradi ya chama, ndugu zangu, sitaweza kucheka na mtu yoyote. Kwenye fedha za chama sitaweza kucheka na mtu yoyote. Chama hiki kinahitaji kwenda. Chama hiki hakihitaji maneno, chama hiki kinahitaji vitendo, ili wananchi waendelee kuwa na imani na chama hiki. Vitu vya ajabu kweli kweli yani. CCM oye! Kwa hiyo kama kuna aliyeshirikiana na yule mdau wa generator, imradi tupige pesa, mimi naambia imekula kwenu. Serikali kwenye mkoa wetu wa Tanga, tutahakikisha tunaisimamia serikali kwenye swala zima la sekta ya michezo, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wilaya zetu, viongozi wetu tutawaelekeza wahakikishe wanatenga maeneo maalumu kwa ajili ya viwanja hivi vya michezo wa mpira wa miguu ili kuamsha ari kwa vijana wetu. Nyinyi mnafahamu namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mshabiki namba moja wa mchezo wa mpira wa miguu katika nchi yetu. Wajibu wetu kila mmoja kwa nafasi aliyopo, kila mmoja kwa wakati wake, amuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo ili kuunyanyua mpira wa miguu kwenye mkoa wetu wa Tanga. Lakini Chama cha Mapinduzi, nyinyi mnafahamu, ni mdau mkubwa wa michezo katika mkoa wetu wa Tanga, hususan mpira wa miguu. Nyinyi mnafahamu kwamba tunao uwanja wetu wa CCM Mkwakwani. Bila uwepo wa uwanja ule, ina maana vilabu vyetu vingi katika mkoa wetu wa Tanga, vikiwemo vilabu vyetu viwili hivi vikubwa vya African Sports na Coastal Union, kiukweli mngepata tabu. Lakini uwepo wa uwanja ule wa CCM wa Mkwakwani, maana yake unasaidia sana kunyanyua mpira wa miguu katika mkoa wetu wa Tanga. Wajibu wetu kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi wakati wowote, muda wowote, saa yote, kwa sababu nacho kinachotuunga mkono katika swala zima la mchezo wa mpira wa miguu. Safari bado ni ndefu, uwanja unahitaji fedha nyingi, lakini na mimi niliwaambia, ukiwa kiongozi basi onyesha mfano kwa kiasi ambacho Mungu anachokujalia. Mimi najua changamoto za klabu yetu ni kubwa sana, ni nyingi sana, lakini kwa umoja na ushirikiano wetu kwa pamoja kama Wanatanga, tunao uwezo wa kuzipunguza kwa kiasi kikubwa, kama si kuzimaliza kabisa changamoto ambazo zinatukabili katika vilabu vyetu, vikiwemo vilabu vikubwa hivi vya Coastal Union na African Sports. Naomba niwaunge mkono kwa vilabu vyetu vyote viwili vya African Sports, kwa kila klabu kuipa shilingi milioni 20. Kwa hiyo nyinyi sasa mtaamua Coastal Union katika milioni 20 ninayowapa kwamba mtaingiza katika uwanja au mtakwenda Madanga. Lakini African Sports najua changamoto kubwa ya usafiri, Lakini wachezaji wetu kula, lakini na malazi, timu inapokwenda nje ya mkoa wa Tanga kwenda kushiriki mashindano haya. Mara mwisho mliniambia mnahitaji milioni 12. Nikawasaidia kwa mtu mmoja kuombea akawapa milioni 2. Kwa leo ninapowapa milioni 10, maana yake milioni 12 ilikuwa tumeshaisave. Maana yake patabaki milioni 10. Mtajua kitu gani cha kufanya ndani ya klabu yetu ili mambo yaende. Lakini na mimi kwa sababu ni mdau wa African Sports, niwaambie sitakubali kama ambavyo nimetoa mchanga kwenye jenereta, nikatoa mchanga wa macho tena kwenye fedha hizi ambazo nazitoa kwenye klabu yetu hii kwa ajili ya kujisaidia. Ndugu zangu, nayafanya haya, najua ni kitu kidogo, si kitu kikubwa ninachowapa, lakini nafanya haya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaunga mkono vilabu vyetu hivi vya michezo katika mkoa wetu wa Tanga na katika maeneo mengine yote. Ndugu zangu, naomba nimalizie kwa kusema kama nilivyoahidi kwamba nawapa milioni 20 kila klabu, kwa maana African Sports na Coastal Union, lakini leo naomba niwakabidhi milioni 10 10, lakini baada ya siku 3 katibu atawakabidhi milioni 10 10 nyingine na atawasalimia.